Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Queen Darlin pamoja na mke mwenzie pamoja na mume wao. Bwana bwana, mambo ambayo yanaendelea huko ni mazito na kila mmoja amekuwa akijiuliza, hivi ni kweli Queen Darlin amemteka mwanaume mpaka amekuwa akimsahau bi mkubwa au inakuwaje? Kwa sababu huyu mwanaume mpaka anaamua kufanya haya ambayo anayafanya, inaonekana kama vile anakuwa anamchukulia poa au kumdharau bi mkubwa. Mbona inakuwa sio poa? Kila mmoja amekuwa akitoa comment yake. Nikasema si mbaya nije kwa wadau wangu hapa tuweze kupiga story mbili tatu tujue kinachoendelea. Story iko hivi, kama ambavyo unafahamu, mwaka jana mwezi wa 11 Queen Darlin aliweza kufunga ndoa na bwana Ishaka Mtoro ambaye ni mume wake wa halali kwa sasa. Na Ishaka tayari alikuwa na mke mwingine wa kwanza, kwa akaja kuongeza mke mwingine wa pili. Kwa hiyo Queen Darlin aliridhia kabisa kuolewa mke wa pili kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa na mahusiano na huyo Ishaka na tayari alikuwa anajua kabisa Ishaka ni mume wa mtu na aliridhia kabisa kuolewa mke wa pili. Lakini baada ya Queen Darlin kuolewa na Ishaka, mambo mengi sana yameanza kutokea, hasa kwa upande wa mke mkubwa. Tumekuwa tukiona kuna utofauti kwa asilimia kubwa. Watu wa karibu na familia ya mke mkubwa wamekuwa wakituambia kwamba mke mkubwa hana amani katika ndoa baada ya Queen Darlin kuweza kuolewa na Ishaka, kwa sababu Queen Darlin ni mtu ambaye watu wanasema kama vile amekuja na madawa hivi, amemroga yule mwanaume. Ishaka amsikilizi yule Sabra, amekuwa akimsikiliza sana Queen Darlin, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba kwani Queen, kama ulikubali kudate na mume wa mtu na mpaka mmefikia hatua ya kuoana, sungemwacha tu aendelee kufurahia maisha pia na mke wake mwingine, yani itendeke haki, kwa nini umeamua yani kufanya vitu kama hivyo? Na watu wanasema kwamba ile familia ya Watandale ni familia ya kuogopeka sana, yani si wewe unaweza kwenda kuingia kichwa kichwa tu afu ukauka nani, yani si unamuona nani Petimani wa kuache alivyoachana yule mke wake Mai wa kuache, yani ghafla vu, kisa Esma alimwambia Peti utarudi na ninakuhitaji sasa, ila waliachana kabisa. Kwa watu wanasema kwamba ile familia sio nzuri sana. Hili limedhihirishwa juzi katika birthday party ya yule mwanamke ambaye anaitwa Sabra Chimami, Sabra the Brand, ambaye ni mwanamke mkubwa wa Ishaka Mtoro, bi mkubwa wa Queen Darlin. Sabra juzi alikuwa anatimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa, ilikuwa ni tarehe 8, ile siku ya wanawake duniani. Kwa ilikuwa pia ni siku ya kuzaliwa kwa Sabra. Sasa Sabra aliposti picha akijitakia heri katika siku yake ya kuzaliwa, lakini aliposti picha akiwa na mume wake kipindi wanafunga ndoa. Hii ni picha yao ya harusi, na akaandika kwamba happy birthday to me, happy birthday Sabra Mami the Brand, happy woman day, asante Mungu kwa kila kitu, asante sana Mungu. Akawa ameposti vile. Watu mbalimbali wakaenda pale kudropisha comment, oh happy birthday Sabra, Mwenyezi Mungu akujalie heri. Kila mmoja akawa anaweza kumuwish, unaona, anayemtakia ile heri. Lakini hakuna sehemu ambapo hata Queen Darlin alionekana kumtakia heri bi mkubwa wake. Watu wakasema kwamba Queen Darlin, kwani si ungekuwa tu kama mke wa Dr. Mwaka? Wale wake wa Dr. Mwaka si unaona wanavyopendana, kila kona wako wote, kwa nini nao usimpende bi mkubwa wako? Kwani tatizo ni nini? Sasa watu wakatarajia hata mume wa Queen Darlin katika ile posti ambayo amepostiwa na mke wake, kwa sababu mwanamke ameposti picha akiwa yeye na mume wake, watu wakatarajia basi yule mwanaume ataenda pale hata kuweza kujaribu kucomment katika ile posti ya mwanamke wake kumtakia heri pia. Sawa, anaweza akamtakia kimya kimya huko nyumbani, lakini mitandao imekuwa ikibeba taswira kubwa sana, na watu wanasema kwamba mitandao siku hizi inatafsiri kile ambacho kinatokea katika maisha yetu. Kwa hiyo watu watarajia kuona pale comments, lakini mpaka dakika hii nakuletea story hii hakuna ambacho amekifanya yule mwanaume, either kumpost katika Instagram page yake, kumpost katika Insta story yake, au kuweza kucomment katika ile posti, hakuna ambacho amefanya. Watu mbalimbali wakaenda pale kucomment, wakawa wanamwambia kwamba Sabra una roho sana. Unajua, kuna mmoja alicomment akasema kwamba happy birthday Sabra mrembo, ila hilo dume limeharibu picha. Mtu alipata mke mwema mwenye haiba za kike, mtoto ambaye unatoka kwenye familia fulani nzuri mashallah, tena msafi kabisa, lakini mwanaume hujapata. Mwingine akasema kwamba Sabra hongera sana kwa kutimiza miaka kadhaa, lakini huyo mume usingeposti picha yake, mwanaume fulani ambaye hakuonyeshi heshima. Kwa hiyo kila mmoja akaa na comment, yeye ndo anatoa ile kwamba amuonyeshe heshima. Huwezi kujua kama amuonyeshe heshima mtu ambaye uishi naye, unajua. Kwa hiyo haya maneno ya watu saa nyingine yanakuwepo tu katika mitandao kwamba amuonyeshe heshima. Hakuna Sabra sehemu ambapo alisema mume wake hamuonyeshi heshima, na heshima si mpaka ije ionekane katika mitandao. Sema Queen ni mtu ambaye ni star, ni mwanamuziki, ni kioo cha jamii, anahitaji kuonyesha yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Watu wakarejea wakasema kwamba mbona Queen Darlin akifanya jambo mwanaume anampongeza, lakini kwa nini asimpongeze huyu bi mkubwa wake? Watu wakasema ndo ule uchawi wa Watandale umeanza kushika hatamu. Mimi nikasema huu uchawi unaongelewaga, kuna mtu ambaye amewahi kuuona kusema kwamba uko hivi uko hivi? Ni vile tu maneno ya watu, kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Lakini tuzungumzie hii issue ya mwanaume kushindwa ku appreciate kile ambacho amefanya mke wake, either kucomment pale katika ile posti ambayo ameposti au kuweza kumtakia heri kupitia Insta story yake au Instagram page yake. Lakini tunaona upande wa Queen Darlin anafanya hivyo, alimposti Esma kwenye birthday party yake akamtakia heri, amekuwa akiwaposti, akaposti ile siku ya Valentine akamposti Queen Darlin. Kwa nini hawezi kumposti Sabra? Nini kinatokea kati ya Sabra na mume wake au na bi mdogo wake? Sasa mambo yameibuka, mambo tukaambiwa kwamba najua nyinyi mnaongea, hamjui kinachoendelea. Na mimi nikasema okay, hebu tujuze. Kuna mtu mmoja akawa anatuelezea akasema hapana, kilichopo Sabra anafanya vile tu na yeye kuweza kufanyaje, kujikosha roho yake, lakini kinachoendelea yule mwanaume sasa hivi hata kwa Sabra hakanyagi. Sasa hakanyagi, nini kinaendelea? Nini ambacho kimemfanya mwanaume asikanyage? Hapana, wanasema kwamba Queen, ndio maana tunaona muda mwingi Queen Darlin kuna mwanaume, kuna jambo ambalo Queen Darlin alilifanya, ndio ile watu wanasema kwamba ndio walivyoenda Kigoma, kuna vijidawa sijui alichukua, sijui wale watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, wanasema Queen kuna mambo anayafanya, vidawadawa anachoma. Sasa amemfanya yule mwanaume amchukie mwanamke, na ndio maana kama kuna kipindi fulani ulikuwa unaona mwanamke anaposti video kama anaimba tarabu fulani hivi, anapiga madongo upande wa pili kwa Queen Darlin kwamba kama ulinikuta utaniacha. Kwa mwanamke amekuwa katika sehemu ya kupambania penzi lake liweze kurejea kama lilivyokuwa mwanzoni. Queen Darlin ameshikilia mpini, mwanamke ameshikilia makali. Unaambiwa yani muda wote anaweza akachanika. Nikasema sasa hivi jamani, kwa nini watu ambao mnakuwa mnaolewa mnaenda kuharibu ndoa za watu? Mtu mmoja kaa na hoji hivyo. Tukasema wache tuone nini kitaendelea, lakini kikweli mpaka dakika hii yule mwanaume hajaweza kumtakia heri mke wake ya kuzaliwa, aidha kucomment katika ile posti au kuposti katika Instagram page yake au kuweza kuposti katika Insta story yake. Na watu wa karibu ambao wanafahamu wanasema hata hizo WhatsApp status hakuna kilichofanyika na ni kitu cha kawaida. Watu wanataka kuona unamuishi, unamtakia heri. Mbona Queen Darlin amekuwa akimfanyia hivyo? Queen Darlin ametoa wimbo na Lava Lava, mwanaume ameupost Insta story umejaa wimbo wa Queen Darlin na Lava Lava, anakata tu vile vipande anapost. Ameshindwa nini kumtakia heri mke wake? Kwa hiyo moja kwa moja watu wanasema kwamba jamani, punguzeni dawa watandale, hizi dawa mbona zimekuwa kali sana? Watu wana maneno, lakini si unajua watu wana maneno sana, na kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa upande wake, anasema kwamba mambo ni mengi, muda mchache, tuendelee tu kusubiri kitakachotokea. Lakini wanasema kwamba Sabra na mume wake sasa hivi hali si shwari, lakini mbali tu na Sabra na mume wake, Queen Darlin ndo chanzo cha yote. Cha kwanza kuingia katika ile familia ameenda kuivuruga, walikuwa wanapendana kweli kweli. Cha pili, amekuwa yeye ndo anataka muda wote awe na mwanaume, anampost Instagram, sijui mume wangu Mr. Ishaka Mtoro, nakupenda sana, wewe ndo kila kitu. Tunasema Queen Darlin ndo mwanaume aliyekuzalisha, si una mtoto mkubwa wewe, mbona hujasema umpende yule baba yake na fulani huko? Huyu ndo utafikiri labda ndo amekufungulia ulimwengu wa mapenzi. Basi maneno yamekuwa mengi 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 mpaka mtu unaweza kukosa la kushika. Lakini moja kwa moja kwa wewe mtazamo wako, namna ambavyo Queen Darlin amekuwa akiweza kama kumuonyeshea bi mkubwa kwa kuwa anamposti mara kwa mara mume wake, unadhani ni sahihi hicho ambacho anakifanya au ni bora aache tu aishi maisha mazuri ambayo kama bi mkubwa ambaye alikuwa anaishi zamani na mume wake? Lakini kwa upande wa Queen Darlin bado hajataka kukubali, anaendelea kuposti. Yani hata kama kuna siku mume wake alikuwa anamtumbua chunusi, Queen Darlin akaposti. Mume wake sijui anamkuna wapi, Queen Darlin anaposti. Yani kila kitu ambacho anafanya anaposti, na hata watu wakawa wanamwambiaje, Queen Darlin usifanye hivyo, mtaachana tu, kwa sababu hizi mapenzi za show off mwisho wake waga mbaya. Si unajua yani mapenzi za show off mwisho wake waga mbaya. Wewe unaposti hivi unaposti hivi, lakini mwisho wa siku mapenzi haya ya kufanya ili umuumize fulani hayawezi kudumu hata siku moja. Ni bora ufanye kwa nafasi yako. Sasa sijui kama Queen Darlin anafanya kwa sababu ya kumuumiza bi mkubwa au inakuwaje, lakini kama ambavyo unakumbuka aliwahi kuulizwa kuhusiana na bi mkubwa wake akasema kwamba hawasiliani naye, hata namba yake ya simu hana, na hata mazoea naye hana. Watu wakasema Eti kuna siku akasema eti hata amfahamu. Watu wakasema umfahamu, ulikuwa unatoka na mume wake miaka, umjui aje unavyosema umjui? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Queen Darlin ndo ameonekana kwamba ni mkorofi, na ndio maana bi mkubwa yaka anajiimbia zake tu tarabu kama kumpiga madongo. Watu wanasema kwamba kuna kuelekea kuna vita kali ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo familia imeonekana kama vile kuwa mwiba katika mahusiano ya watu. Unakumbuka Petimani na Esma pia waliachana. Petimani akaenda kudate na akaoa kabisa yule mwanamke anaitwa Queen Mai wa kuache, lakini mwisho siku Petimani amerejesha mpira kwa kipa wake ambaye ni Esma na maisha mengine yakaendelea. Na watu wanasema kwamba si akili yake, kuna vidawa vimechomwa sana pale, ndimu zimechanjwa, sijui nazi zimepasuliwa. Watu wanasema kwamba Esma kwa vile ambavyo walikuwa na Petimani wamefikia, asingeweza kurejea Petimani kwa Esma, na Esma ikawa hivyo. Lakini mwisho siku tunaona wamerejeana na maisha yanaendelea, penzi ndo kwanza linazidi kudamshi. Watu wanauliza jamani, hii kitu ya Kigoma wengine wanaitaka, wengine wanasema jamani, tupeni na sisi kwa sababu na sisi pia mapenzi yetu yamedoda, turejeshe tunawapenda tuweze kuwakamatilia. Watu wanasema si unamuona Anko Shamte na Mama Dangote, penzi linazidi kunoga tu. Atakuja fulani atasema na mtoto wa Anko Shamte sijui atafanya nini, lakini Anko Shamte kwa Mama Dangote abanduki. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kinachofanyika si sawa. Sasa tukirejea katika Queen Darlin na mume wake pamoja na bi mkubwa, Queen Darlin amekuwa ni mwiba wa ndoa ya mume wake na bi mkubwa wake. Umeona? Kwa hiyo bi mkubwa mpaka leo hajaweza kutakiwa heri, na watu wanasema kwamba anachokifanya Ishaka si kitu kizuri, kwa sababu ni kama vile anamnyima uhuru wa yule mwanamke kuweza kufurahi. Lakini Lakini wengine wanasemaje, kama wangekuwa waelewani angewezaje kuposti ile picha akiwa na mume wake pale Instagram? Asingeweza kuposti, lakini kama ameposti vile, basi ujue hawa watu wako sawa. Sasa mimi sijui nini kinaendelea, lakini unaambiwa moto umewaka kweli kweli. Mwanaume hataki kumsikia bi mkubwa, yeye ni Queendarlin, ni Queendarlin, mwana hawa mwana hawa, hataki kumsikia Sabra hata kwa namna yoyote ile. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi tena wacha tuone itakuwaje, tuendelee kupiga story, endelea kusubscribe. Kwambe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, utapitwa na vingi. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uendelee kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuwekea. Shukrani sana na nikutakie siku njema, kwa heri.